Box letu la leo bwana, niko na wanangu bwana, hii inaitwa Green City Hood. Everybody make some noise. Bwana, niko na wanangu kutoka Green City, Mbeya, Mbeya, Mbeya mpaka Dar es Salaam, lakini mbishe zinaendelea. And by the way tunaye hivi waga ni M-Rich au M-Rich?
M Rich, M Rich ya.
M-Rich. Sasa 16 tulikuwa tunabishana bana, ananiambia M-Rich, nikamwambia huyu ni M-Rich au vipi bana?
Kwamba M Rich. Tony huwa ananiitaga hivyo M Rich.
Ah, yeye anakuitaga hivyo.
Ya, tuna vibe naye hivyo hivyo kwa mwanangu Tony mtu mbaya
Oh yeah, we got
Alafu kuna ule ubezi anatakiwa uweke ule.
Rich.
Lazima uwe umeshiba.
hapo sasa ndio nimekuelewa. Na yeye ndio alikuwa anafanya hivyo. Bana, karibuni sana.
Ah.
Sisi Ijumaa bwana waga tunaga story mingi sana, waga tunapenda ku vibe, ku enjoy.
Vibe sahihi sahihi.
Tunajua umeachia brand new joint inaitwa Magetoni.
Ya, ndio ndio.
Unaelewa bwana. TVJ Nicky the best pia yupo hapa Kinyamwezi.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Bana, wewe unajua Traveler Bang ilitoka wapi? Unajua Traveler Bang ilitoka wapi? Sasa nataka niwaambie bana, moja kati ya watu ambao walitoa jina la Traveler Bang ni bwana TVJ Nicky the best bana.
Bad boy killer.
Miaka mingi iliyopita, 2018 I think.
18, 17 hivi pale yani tunacheza hapo, yeah.
Oh yeah. So far mitikasi inaenda poa.
Mungu ni mwema.
Anajalia na tuko town.
Sure.
Tunakimbiza kama kawaida. Natamani kujua ulionaga nini kuona, kwa sababu mimi mwanzoni sikuwa najiita Traveler Bang. Mimi nilikuwa najiita ilikuwa ni Traveler by the way.
Ilikuwa ni Traveler, yeah. Unajua watu ambacho hawajui, mimi ni huwa na kawaida ya kuona kitu. Yani naweza nikamuona mtu afu nikakiona kitu. Na mfano wakati inakuja ile the best.
Oh yeah.
Yani niliona kitu ambacho kipo ndani, yani the best. Ndio maana nikawa najiita the best, alafu baadaye watu wakazidi kuibatiza ile the best.
Oh yeah.
Sasa wakati namuona Traveler, na unajua mimi kama wewe mwenyewe pia utakuwa na kumbukumbu nzuri, kabla hatujajuana kwenye utangazaji, tulijuana kipindi ambacho una supply movie ile man to man una kwa sasa ile zile hustling zile, na baadaye tulivyokuja kukutana kwenye mambo ya najua kwamba hey, Traveler kumbe ni mbaya sana kwenye utangazaji.
Yeah. Oh yeah, truly. Back in the days.
Alafu tukikutana, kwa sababu mimi by the way nimeishi sana kwenye mambo ya clubbing experience na nini, nilikuwa yani kila nikikuona muda wote ni una bang yani muda wote Traveler ni ana bang yani.
Oh yeah, true. Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi yani ukimwona unajua Traveler muda wote ni vibe killer, ndio maana tunasema bad boy killer.
Oh yeah.
Kwa nikasema huyu inabidi iwe Traveler bang.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani tuwe tuna bang tu, yani muda wote ni tuna bang.
Muda wote.
Ndio ikatokea huko.
Oh yeah, na kweli ikaondoka.
So far imekuwa ni brand name nzuri na ndo tunaondoka nayo.
Oh yeah, kabisa. Bana DJ Nicky bana ndo alinipa jina la Traveler Bang. So starting from there tukaondokea hapo Kinyamwezi kabisa.
Sure.
M-Rich bana, karibu bana.
Sana, asante sana.
Nakumbuka uliachia goma lako na Baddest 47.
Ya,
Kwenda viral, ilikuwa ngoma kali sana. Lakini baada ya pale tena
badi tumeachia naye ngoma tatu. Sijajua unaisema hii ya size.
ngoma tatu. No, kuna ngoma moja ya nyuma ulifanya na Baddest ilikuwa kali sana, iliondoka sana Kinyamwezi kabisa.
Ya. Ya.
Alafu kuna muda ulistop kama kufanya muziki, yani ukawa kimya, ukaquit pale katikati. I don't know nini kilitokea, lakini ndio ilikuwa tiketi ya ushaondoka. Tunajiuliza kipi kilifanya ukastop kufanya music?
Unajua bwana, game wetu hii, game letu hili, game lina vitu vingi, game lina changamoto nyingi. Kuna vitu unakutana navyo, changamoto fulani unakutana navyo.
True.
Kuna watu unakuwa nao, unafanya nao kazi hizi, kuna mwingine ana give up.
Oh yeah.
Ukiangalia before sisi hapa tulikuwa kama kundi, tunafanya kama kundi. Sasa katika kundi hii music kila mtu ana uelewa wake anavyoielewa.
Oh yeah.
Kuna mwingine anajua tukipiga ngoma mbili tunaondoka. Kuna mwingine anajua kwamba mziki bado anatakiwa tupambane, tu struggle, tufanye, yani tufanye kazi. Kwa hiyo mwingine tukishafanya kazi labda ngoma mbili anaona da, haoni return ile, mtu ana give up, anaacha. Kwa hiyo sasa wewe sababu mipango yenu mlikuwa watu wawili watatu, lazima tu urudi nyuma ukaandae sasa mipango yako wewe, mipango kazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwamba sasa niko mwenyewe ndo M-Rich, sasa niko nafanya game kama solo artist.
Oh yeah.
Ya, ndo tumerudi hivyo na Magetoni na magoma mengine makali. Tumeachia goma moja nyuma hapo before ya Magetoni na mwanangu Widi linaitwa Unaondoka na Mimi. Sasa hivi tumekuja na Magetoni. Ya, tuko vizuri.
Oh yeah, uongozi ambao ulikuwa unakusimamia before ndo huu ambao uko nao sasa hivi tayari tuna management mpya. Namuona Nicky anakusupport 100%, yani huko kwenye status, kwenye magroup ni kupost ni kushare.
The best. Sasa the best ya Amefanya hivi anavyofanya saizi kipindi toka mimi natoa ngoma ya kwanza inaitwa Montakelele pande za Green Series, The Best akiwa Iringa pale akikiwasha, akasikia ngoma da, aliishikilia sana mpaka ikawa ngoma ikawa kubwa, ikafika ilipofika, ilitupa vitu.
Oh yeah.
Lakini The Best huwa ndo anakuwaga mwanzilishi, anatamani kuona tunafika sehemu fulani, anatamani kila siku anapushi, anatamani, anapiga simu, yeye anakuambia atuachi gepu.
Tuache game of course. Niki, huwa unaonaga nini kwa vijana, kwa sababu sio mara yako ya kwanza kuona ukisupport the same kwa Baddest 47, ulikuwa ukimsupport sana 100%.
Atuchekeshi. Sure.
Watu sio kina DJ Nasi, sio ile cream ya nyanda za juu kusini, yani ulikuwa unaibeba sana.
Watu kibao.
Ni kwa maana ulikuwa unaona kwamba bana tuna support vya nyumbani, au kuna kitu extra ulikuwa unakiona kwao?
By the way, huwa na jicho la kuona mbali na sikio la mziki pia. Alafu pia ile love. Unajua kuna kitu tunasema kama love ipo ndani, yani hauwezi ukajiforce kufa, yani ku show up.
Yeah.
Kwa mimi ile love ipo ndani, yani natamani kuona wana wanafanikiwa. Hata kama mimi naweza nikawa siko pale ambapo mtu anaamini kwamba Niki yuko hapa ndo anaweza kanisupport. Mimi nilikuwa niko Mbeya way back, lakini nilifanya support ambayo kwa upande wa Baddest 47 kama unavyosema,
Yeah.
nilitoa support yangu ama mchango wangu kwa asilimia karibia 100 kuhakikisha anafika pale. Na Mungu ni mwema, kutokea mikononi mwangu, yani ile joint na ambao ndo ikamtambulisha tuseme Tanzania nzima na kujulikana Baddest, yani to the extent ilitokea nikagonge, ilitokea mikononi mwangu kwa sababu mimi napambana nayo kule nyanda za juu kusini, especially Mbeya.
Well. Nikagonge.
Hakuna mtu ambaye anajua kwamba hii, yani of course mitaani huku na huku inajulikana kwamba kuna ngoma ina bang, lakini bado haijapata ile sikio 100% kuhakikisha kwamba hii ngoma inafanya vizuri na watu wanananio. Na sehemu ambayo mimi nilikuwa napiga ni kitovu cha mji, sehemu ambayo kila mtu akija anausikia mziki, anasikia kile ambacho anahitaji kukisikia na anaaminishwa pia, kwa sababu ukija hapo, amini sehemu nilikuwa napiga, ukija hapo yani ndio unajihisi kama vile uko sehemu, talk of the town.
Talk of the town.
Kwa hiyo nilitoa nafasi, mind you, hapo siko radio ama yani siko sehemu yote, niliipa pushing ya kutosha, nikahakikisha inaenda viral, lakini nikapata nafasi ya kuingia radio kipindi hicho Mbeya huko.
Yeah. Yeah, true.
Nilivyoingia radio pia nikaipa nguvu zaidi, kwa ikawa kutokea pale kwenda sehemu tofauti tofauti, imeanza kubeng huko Dar es Salaam, sijui Iringa, mikoani huko sehemu tofauti tofauti, watu wakawa wanajua kwamba by the way kuna ambao walikuwa hawajui kwamba ni Mbeya boy na kuna ambao walikuwa wanajua kwamba ni Mbeya boy, lakini kwa asilimia kubwa hawajui Baddest kwa haraka haraka tunampata vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wanicheki mimi ili kujua tunaendaje.
Yeah.
So kuna kitu ambacho huwa nakiona, na ukiachilia hivyo ni ile kutoa nani, yani kutoa support tu to the extent kuhakikisha mtu anaenda pale.
Oh yeah, true. Oh yeah, true.
Kama Niki una nafasi ya kumwaminisha Traveler Bank kwamba huyu Mnyamwezi ni mkali, ama kumwaminisha KG kwamba huyu Mnyamwezi ni mkali tumsupporti. Na mimi nikiongea na wewe tunaongea lugha moja.
Yeah, true.
Unakuta tofauti labda na M-Rich akiongea na wewe lugha zinakuwa zinatofautiana kwa uharaka, ni kusikilizana kwa haraka.
Oh yeah. Oh yeah. True.
Sikio unaonipa mimi ni tofauti na sikio labda utakaompa Rich, sikio ambalo KG atampa Rich. Kwa mimi nikija direct kwako inaweza ikasababisha M-Rich ukampa sikio.
Oh yeah.
Kwa hicho ni kitu ambacho mimi niliona Mungu amenibariki hichi kitu, na mimi nijaribu kutoa support kuhakikisha tunaenda pale.
Oh yeah. Yeah.
Lengo ni wote tusogee.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Bana M-Rich, tell us about Magetoni.
Oh yeah, oh yeah.
Ni ngoma fulani hivi, hustling, tupambane, na tunajua vijana wengi tumetoka magetoni, tumepambania hapo kombe mpaka leo tuko sehemu.
Yeah. Yeah. Tumetoka ndio, sahihi, sahihi. Sahihi.
Lakini tumeshafanyaga ngoma hizi nyingi na tunajua zipo, yani watu wengi wameshatuhamasisha kutoka magetoni.
Ni kweli.
Ya kwetu ina kitu gani extra mpaka tuone kwamba Magetoni ya M-Rich ni noma, yani by any means unapaswa kuisikiliza tu.
Ya, magetoni yangu ni tofauti na kutoka magetoni. Magetoni yangu ni lile geto ambalo ametoka kila kijana, ametoka kila mtu, ametoka kila asla.
Oh yeah.
Watu wengi wameanzia chini. Yaani nimeongelea geto ambalo kila mtu amepitia. Achana haya mageto, kuna wengine watoto wakishua hawajapita. Naongelea haya mageto yetu ambayo tumetoka si watu wa mtaani. Unakuta geto lako fulani, kuna geto watu wakiingia, watu wageni wakiingia au watu wako wakiingia, wanaweza kaona da, geto la Traveler miyeusho kama la kawaida, kumbe wewe unalienjoy.
Okay. Oh yeah.
Unalienjoy kwamba hata uende sehemu mtu akwambie mwanangu lala hoteli, unaona da, Yani mimi siwagi comfortable kama nikiwa kwangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna zile mbishe tunatoka vijana magetoni asubuhi unakuta unaenda kupambana, labda of course labda wewe winga nani unapambana, lakini kuna time ikifika umeshapata vimichuzi vyako unaona da nampamisi sana mageto, nikifika mageto nipumzike nipate vyangu maji yeah.
Oh yeah. Nipoe. Kuna siri gani ya vijana kutoka Green City Mbeya na Tabata?
By the way, naweza nikasema kwa sababu asilimia kubwa ya walio wengi, unajua kinachotokea ni kwamba tunavotoka mkoani, tunavokuja Dar es Salaam lazima pia tuangalie urahisi, kwa sababu hatuwezi kuja moja kwa moja tumejipata. Umeona, ambaye unakuja umejipata ni ule ambaye umejipanga kabisa kwamba naenda Dar es Salaam, nikifika nataka nikae sehemu fulani, nimeandaa kibunda changu hiki naenda kukaa na nio sehemu fulani. Sasa Tabata ni sehemu ambayo kidogo imeweza kurahisisha maisha, yani kuweka maisha fulani hivi ambayo kila level unaweza ukanani, unaweza ukaishi, yani level zote. Ndio maana kuna Matabata Kinyerezi kule wanakaa watu waliojipata na nini, kuna sijui Tabata hapa katikati, kuna hadi Tabata Vingungu, amini kuna Vingunguti kule inapakana na Tabata, lakini zote ni zinaendana na Tabata.
Tabata.
Kwa pale pana maisha ya kila aina.
Okay.
Yani unaweza ukawa umekuja da una mia ukaweza kuna nini, na kwa asilimia kubwa Tabata, kwa maana kwamba maomboys wapo kibao.
Kwa ukikaa Tabata mambo yanasonga.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafikia Tabata ukajikuta ni wewe au unaweza maisha yanaweza kaenda, ujui kodi unalipaga lini, kula yako ujui, mimi eti nahangaika si buku ngapi za kutoka mfukoni mwangu, kwa sababu familia yani kule wana kibao.
Familia. Tunaishi familia.
Na ndio maana watu wote wanavotoka, yani mtu anavotoka kule anajua kabisa kwamba nikifika, kama nisipompata Richi, nisipompata sijui Shifter, nisipompata sijui nani, yani lazima, yani kuna maumboi pale ndo panakuwa kitovu ama kianzio, alafu ndo unakuja unaanza kutoka sasa kwamba sasa hivi nimekaa sana Tabata, ndo nitoke labda niende Kinondoni, niende Mbezi, niende Mbweni, niende wapi, lakini pale inakuwa ni kianzio.
Tabata. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yani started point ya kuweza kufanya ili maisha yaweze kwenda yani sawa, kwa sababu hauwezi ukaja umejipata.
Tabata.
Zipo sehemu nyingine ambazo pia zina urahisi wa maisha, lakini asilimia kubwa Tabata ni kama ina uwiano na Mbeya yani.
Yaani Mbeya na Tabata vinaungana, vina connect, eh?
Yeah.
Unasema?
Ni kweli watu wa Mbeya na Tabata kama wana kitu, manake tangu si hatujaja hapa mjini Dar es Salaam, tuko mkoani, tumeijua Tabata kabla mikoa yote.
Okay.
Wakija wazee wazee Tabata Tabata Tabata. Kwa hiyo Tabata yani toka wazazi wetu wakifika da Tabata Tabata.
Ah, kumbe ni
Ndio maana watu wanaita Tabata kwa Wanyakyusa, yani wamejaa sana, wamejaa sana.
oh. Yaani mimi kitu nime experience kabisa kwa sababu kila na bwana Tabata.
Sasa uko sahihi, uko sawa kabisa.
Niko poa kumbe. Kwa hiyo kumbe bana Tabata yani kwa Wanyakyusa.
Kwa Wanyakyusa wanaita bwana wewe.
Kwa Wanyakyusa wana Tabata ni kwetu.
Pia kitu kingine, yani unajua watoto wa Mbeya tunapenda sana kubeng, yani tunapenda kujifuna. Ile kujifuna ni kwamba ni kuvimba, yani kujiacha.
Ah. Oh yeah. Eh.
Kwa sasa Tabata ni sehemu moja, yani bata daily. Yani mtoto wa Mbeya na bata yani ni hivi hivi. Kwa hiyo sasa akija afu anataka ile bata back to back, anajua kabisa kwamba Tabata anatoboa.
Vimeumana. Oh yeah. Oh yeah.
Kuna masehemu mengine inakuwa ni ngumu kutoboa kwa sababu si lazima pia uangalie mfuko.
Oh yeah.
Unaupima mfuko, unaangalia mfuko unatoboa au sitoboi.
Ah, Tabata ukiwa na jambo lolote una
Kule unatoboa.
Noma sana. Ah, nime experience sana.
Basi mimi naomba ni
Tupe hela tukatadue Tabata mama. Leta michongo ya hela. Niko Tabata mapema sana leo.
Basi safi, naomba nikupe taarifa na taarifa ya kufikia rasmi. Cashback bonus kutokea Betika ipo hapa na inakufanya ujisikie vizuri, upate hela zako za kutosha. Ukiingia www.betika.co.tz unapiga ile, kwa sababu cashback bonus itakurudishia mpaka mara 100 ya dau lako. Sasa hivi mechi ni nyingi na tayari zimeshatolewa, kwa hiyo ni wewe tu kuweza kusuka mkeka wako ili uwe vizuri na ushinde. Na nikwambie hivi kwamba mkeka wako ikiwa mechi moja imechana alafu kuna odds 25 na zaidi, unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako. Unachangamka sasa hivi kwa sababu Betika hakuna kipengele, na uweke pesa sasa hivi kwenye akaunti yako ya Betika, kama ni Airtel Money, ni Halo Pesa, M-Pesa au Mixx by Yas, na kwa rahisi sana. Unaweza ukachagua lipa bill, namba ya malipo ni 545454, kumbukumbu namba unaweka 921, kubashiri unazama www.betika.co.tz au unapiga nyota 149 nyota 16 namba alama ya reli. Betika ni chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Haya, ni tamani kwa sababu tunaenda kuianza saa yetu ya pili kwenye Vina Mezani na KG the DJ. Tuanza na dundo la mwanetu M-Rich na of course dundo fulani la hip hop Kinyamwezi kabisa tumeball.
Ndio.
Ila nilisema asiwezi kumaliza interview na wewe Niki, bado sijakuuliza hili swali. Hili swali nataka unijibie. Unafanya vizuri sana kwenye upande wa DJing na sasa hivi tuko mwezi wa tatu nafikiri.
Sure.
Kwa mfano ungepewa nafasi ya kutoa tuzo kwa watu watano best DJ 2025 2026, Niki angewapa watu watano nani wale top 5 ya best DJ ambao anaamini kabisa hawa wanastahili na walistahili, kama zingetokea tuzo tunagawa kwa 2025 basi hawa wana deserve.
No. Top 5. By the way, hilo mbona ni swala jepesi kabisa.
Tunaondoka.
Japokuwa nao mabest wengi kama the best, lakini mtu wa kwanza kabisa sio kwa sababu yupo hapa.
Oh yeah.
Mtu wa kwanza ni KG the DJ. Ni mtu ambaye anafanya vizuri.
Ah, makofi tafadhali.
Nadhani
Kweli?
of course sio kwamba kwa sababu nipo hapa na yeye yupo hapa, na ukiacha kwamba kwa sababu ni mwanangu, hiyo nadhani watu wengi wana declare, yaani iwe ni nani iwe ni nani.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Wapo ambao wanakuja hapa wanampa mashavu yake, wapo ambao hawaji hapa wanampa mashavu.
Yeah, true.
KG anafanya vizuri, sio kwenye skills, sio kwenye test, sio kwenye kila kitu. Unajua DJ lazima uwe unajua anachokifanya DJ mwenzio.
Oh yeah.
Kwa KG anafanya vizuri.
Ah, tungempa KG. Next.
By the way pia kutoka hapa hapa Crown, tuna Jitu anafanya vizuri.
Oh yeah. G2 DJ D Omi.
By the way, yani huyo ni bora wa muda wote pia tunaijua hilo.
Amen. Kwa kweli.
Great of all time. Bana G2 una maua yako hapa.
Sure.
Mengi.
Tuna Sama. Sama pia anafanya vizuri.
DJ Sama.
Aha.
Oh yeah.
Sasa kwa sababu nafasi ni chache hapa, zimebaki mbili.
Zimebaki mbili tu.
Na mimi mwenyewe pia najipa tuzo.
Wewe jitoe.
Oh yeah.
Mimi nijitoa.
Wewe jitoe. Wewe jitoe.
Haya jitoe.
Kwamba hiyo tuzo ninatoa
Ziko mbili. Unatoa.
Haya, zimebaki mbili.
Anyways, kwenye hizo mbili, Sama tayari, tuna Ali B.
Yeah.
Ali B,
Ali B
Okay, yeah.
okay.
anafanya vizuri.
Imebaki moja.
Oh yeah.
Naomba hapa nizifunganishe hapa.
Ile tuzo inabidi iende kwa mtu
Ngoja
Tafadhalini.
mmoja.
tumeona namfunganisha nani na nani?
Tafadhalini jamani, hapa naomba nizifunganishe. Tuna K-Flip, tuna Delvic.
Oh yeah,
Naomba hizi
Okay.
K-Flip na Dev.
japo ndio maana nilisema nafasi ni chache na mabesti wengi.
Tutaikata nusu.
Oh yeah.
Lakini hapa kwenye hizi mbili kwa sababu tayari nimeshataja zingine nyingi.
Oh yeah.
Naomba hapa nifunganishe Delvic na K-Flip.
Oh yeah.
Ni of course ni watu ambao wanafanya vizuri sana.
Oh yeah. So KG, DJ D Omi, DJ Sama and DJ K-Flip na Delvic.
Na Delvic, yeah. Of course hapo kwenye sababu za kwa nini wanafanya vizuri siwezi kuziweka sana kwa sababu sababu zinaeleweka, lakini ieleweke tu kwamba ni wanafanya vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
And of course au nilowataja ni wanafanya vizuri all over.
Oh yeah.
Yani countrywide na kwingine kote wanafanya vizuri.
Oh yeah.
Ndio maana Diomi ni international,
Yeah.
Oh yeah.
kina Ali B ni international, na hata pia KG tunaona anasafiri huku na huku na nini hivyo, na hao wengine pia.
Yeah. Hivi kuna ukweli kwamba waga mkisafiri kwenda mkoani mnalipwa zaidi kuliko gig ambazo mnazipata hapa town?
Yeah, sure. Kwa mfano mimi sasa hivi show nyingi za ndani siwezi kusema ninazikataa, ila show nyingi za ndani sasa hivi zimekuwa ni chache kuliko za nje, kwa sababu nimekuwa na fan base kubwa sana mikoani na nchi jirani tofauti na ndani.
Oh yeah. Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua kwamba nje inakuwa ni rahisi sana kuweza kuongeza amount fulani kutokana na value ambayo uko nayo. Kwa nikaweka sana wigo mkubwa sana nje. Yaani nitengeneza nani nguvu kubwa sana nje. Sasa hivi yani ukiangalia, ukiingia kwenye page yangu, show nyingi sana ambazo nani mpaka yani kutoka Januari mpaka kufika sasa hivi, show nyingi sana nimefanya ni za nje kuliko za ndani.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa DJ Niki the best by the way.
Anawapiga sana DJ zake huko Instagram, anawachamba sana jamani.
Ni noma sana. Bana, wewe ulikuwa umekimbia wapi? Huyu ndo anatoa jina la Traveler Bank kama ulikuwa hujui.
Oh yeah. Mimi basi huyu nilikutana naye jamani, kulikuwa kuna series, kuna bendi fulani ilikuwa inafanya yeah.
The love, yeah.
Ah, bana, yeah man.
Nilikuwa sikosi kaka.
Scope experience ile.
Na Lesa alikuwa ni mtu ambaye yani katika wale fan ambao Ukisema njoeni mbele tu enjoy.
Ah.
Oh yeah.
Lesa anapenda kuvibe.
Hey. Yaani sijui.
Anapenda sana kuvibe.
Tunamuita Kelele Gang hapa.
Kelele gang, yeah.
Kelele Gang.
Wakati naingia hapa, by the way, wakina wanangu walikuwa wametangulia kidogo.
Oh yeah.
Wakati nafika sasa Lesa alikuwa kidogo kama ana communicate.
Yuko na simu nyingi. Mabiznenga.
Lichi akasema dai bana, yani unajua ukija sehemu kama hii unakutana na vibe kuanzia unaingia ndani.
Oh yeah.
Basi uko ndani unachoenda kukutana nacho ni kwamba ilikuwa ni vibe.
Noma kabisa.
Ni kwa sababu gani?
Oh yeah.
Wakati KG anakiwasha, Lesa anasikia alikuwa ana vibe nini ile kinoma noma.
Oh yeah. Kelele ni nyingi. Si ndo Kelele Gang.
Hatari.
Noma sana. Shout out pia kwa DJ Nicky the best. Shout out pia kwa M-Rich.
Ah, sana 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 sana.
Bana M-Rich, tuna lolote la kuweza kuzungumza kwa mashabiki zetu tunamaliza.
Ya kwamba M-Rich nimerudi tena na hakikishia now ni back to back, ngoma juu ya ngoma, kwenye stoko ngoma ni nyingi sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani makaunta yamejaa na amejaa, amejaa, amejaa tena.
Oh yeah.
Wanipokee kijana wao, nimerudi tena.
Oh yeah.
Watapata vibe na hakika hawezi kusononeka wala kusikitika wala kupata mtikisiko wote kutokana kwa mangoma yangu ni makali sana bro. Na.
Oh yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.